Huku hali ya taharuki na sintofahamu ikiendelea kushuhudiwa nchini kufuatia maandamano yanayoendelezwa na vijana wa Gen Z, sasa maseneta kwa kauli moja wanamtaka Rais William Ruto kufanya maamuzi ya dharura ikiwemo kuvunja baraza la mawaziri, miongoni mwa hatua zingine wanazosema zitaleta utulivu nchini. Ametuandalia taarifa hii Leonard Wamalwa.
Kenyans.
Wakitoa hoja zao kwenye kikao cha seneti Jumatano asubuhi, maseneta wakiongozwa na kiongozi wa wengi Aaron Cheruiyot na mwenzake wa wachache Stewart Madzayo wamemtaka rais kuvunjilia mbali baraza la mawaziri na kuajiri mawaziri wengine wapya watakaorudisha imani ya Wakenya kwa serikali iliyo mamlakani.
Mr. President, dissolve government, cabinet, reconstitute it.
Reduce the size of your cabinet from 21 to 14, the minimum. Merge departments. Reduce the number of principal secretaries from 51 to around 30 or even 14.
Why don't you sack them? Let them go home. There are other people, Kenyans, who can do the same job effectively and efficiently. Futa hawa kazi. Sack them.
Maseneta hao wakiwemo kiranja wa wengi Seneta Dr. Boni Khalwale wa Kakamega na Edwin Sifuna wa Nairobi, miongoni mwa wengine, walihoji kwamba baraza la mawaziri na maafisa wengine wakuu serikalini wanakumbwa na kesi za ufisadi na uhalifu mwingine, hali waliosema inampa rais nafasi bora ya kuwatimua kazini.
The other day you heard about fertilizers. That man is still in office. Cooking oil. The CS is still in office. And the president is aware. The president should sack all the ministers.
Kadhalika wamemshutumu Inspekta Jenerali wa Polisi Japheth Koome kwa kimya chake kukishuhudiwa maandamano na madhara yake nchini, wakitaka afutwe kazi ili kutoa nafasi kwa Inspekta Jenerali mpya atakayewajibikia Wakenya kuteuliwa, huku wakivitaka vitengo vingine kama vile EACC pia kuvunjwa na kubuniwa upya.
How can we face such a crisis, Mr. Speaker? Up to this particular point, I don't know what the Inspector General thinks. I don't know what is the challenge. We don't know these things that are being discussed. Mr. Speaker, the question at the back of my mind, is this really the right man for this job?
And therefore, I think his stay in office is no longer tenable, Mr. Speaker. We must do a proper reshuffle within the security apparatus of this country. I also propose SRC must be disbanded. In fact, what I'm proposing going into the future, members of parliament, we should serve in part-time, just like other countries, Mr. Speaker. Then we agree how it works out.
Tunasema ya kwamba wale wote ambao hivi sasa wamewekwa ndani korokoroni kwa makosa haya ya kuandamana tu, tunasema ya kwamba hao watu wawachiliwe mara moja.
Vilevile maseneta hao waliokuwa wakijadili hali ya nchi tangu maandamano yaanze zaidi ya majuma mawili yaliyopita, wamemtaka rais kuvunjilia mbali afisi za serikali ambazo hazimo kwenye katiba ya nchi kama vile afisi ya mkuu wa mawaziri, afisi ya mama wa taifa na mkewe naibu rais, miongoni mwa afisi zingine walizosema zitapunguza mzigo kwa Wakenya.
Mr. President, disband offices outside the Constitution, including CAS, including Prime Cabinet Secretary. It is not in the Constitution of Kenya. Mr. Speaker, including offices of First Ladies.
Honorable Speaker, you have spoken about the office of the First Lady, and I am happy that the President himself took a first initial step to say that office will cease existing from, I think he said, Monday of this week. It had 285 employees. I am telling you, the Deputy President, the wife of the Deputy President's office, 100 employees. Honorable Speaker, we cannot continue like this.
Nikiripotia West TV kutoka jiji kuu la Nairobi, naitwa Leonard Wamalwa.